Sikiliza mtoto, mimi naona umechanganyikiwa. Sasa mimi nawezaje kumrudisha mtu aliyekufa? Inawezekana vipi?
Mzee, kumbe wewe ulijui? Yaani kumbe profile yangu ijui.
Nimekuwa nabii? Hata siku moja mbona mimi nimemrudisha, kuna mmoja karudi kwa ajili yangu mimi. Mpaka leo mimi nitaka kumrudisha mtu aliyekufa. Au bangi zako kichwani zimekueleza kuwa mimi naweza kumrudisha mtu aliyekufa?
Unasemaje?
Si ndio hivyo?
Oya mzee, sikiliza nikupe kitu. Yaani nakupa kitu very created. Usiletenge dembo, usiletee madudu. Sasa hivi utanipandisha mashetani yangu. Sasa hivi utanipandisha mashetani yangu. Hapo mimi sizungumzaji mara mbili. Ujue nimekuheshimu kinyama ujue. Yaani nimekuheshimu kino, nimekuheshimu kidoma. Sasa nisikilize. Nakupa masaa 24. Nakupa masaa 24. Yaani mdogo wangu Tuma, mdogo wangu mimi kipenzi Tuma, au amesharudi. Vinginevyo mzee, ujue nitachukua mauaji yako ujue. Mji mzima huu, mji mzima huu watu wanaona mimi kama boya, wataniona mimi kama namna gani? Hapo nitanuka. Sasa mimi nakwenda. Mimi nang'atuka. Ila nataka nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi nakwenda kama siendeni muda wote. Mimi narudi nakupa masaa 24. Tumaini nataka mzee arudi. La sivyo mji mzima wote mimi nitanuka, nitachukua mauaji yako. Bora. Na mimi bora. Wewe si unanichukulia mimi kama bwege? Yaani unanichukulia mimi kama boya ila bali. Au unanichukulia mimi ndezi, si ndio? Au unanichukulia mimi bika smaka wangu? Sasa nimekupa masaa 24.
Kwa hiyo bangi zako hizo ulizovuta zimekupanda kichwani, umeamua hasira zako kuja kumalizia kwa. Kungulo nguja wewe. Porco Dio Madonna. Tutaangalia kati na wewe nani mkubwa. Mtu anaweza kumuua mwanae kweli? Yaani mimi nahusika na mauaji ya mtoto wangu wa kuzaa mimi? Mtoto wa ndugu yangu nihusike mimi kufanya mauaji? Hii akili ya kuzaliwa, akili ya bangi.
Yaani unajua dunia dua. Sijui unanielewa vizuri. Ila kuna mijitu kwenye hii dunia, yani inafanya wengine kama maboya. Afu ukiangalia kabisa ujue mimi sio boya na mimi nina roho mbaya ujue, nyinyi wenyewe mnanijua wanangu. Mimi nishapigana sana mpaka huko yani Palestina, kata kichwa kata bega. Mimi nishakaa sana magereza magumu ujue, silivyo kwa mimi nimekaa. Afu mimi najijua ni bichwa langu hili, bichwa langu limejaa mavi ujue. Yaani mimi looks kama mavi, kinikanyaga tu lazima uchichemee. Afu mimi sieleweki kama basketi, yani ukichani karibu navaa kokote. Mimi maisha yangu kaburi cheka. Kwenye mito naishi, kwenye maporomoko naishi, mpaka juu ya miti mimi naishi ujue. Mimi bulicheka ujue. Ila naona kabisa, ni mimi naona kabisa ni kwenye kifo cha sisteri wangu au sio? Yaani kuna mtu ndo anahusika huko. Ila yani papo kimya ni wananichukulia kama labda yani labda mimi mnyonge ujue, au labda kama mi boya, yani kama bonga au kasmaka ujue. Mimi sio mnyonge ujue anani.
Mama Bwimbwi. Mama Bwimbwi. Mama Bwimbwi. Mama Bwimbwi. Ehe.
Karibu.
Mimi
Habari za nyumbani shemeji yangu?
Sina shida na salamu yako wala kusikia.
Nilikuwa mtalani.
Mimi hainihusu. Kama ulikuwa msalani, hii ya kwako.
Shemeji, kuna nini tena?
Vita alivyovianzisha mwanao mimi nitavimaliza. Yes, anachofanya mwamba. Sasa mimi nitamwamba fai. Porco Dio Madonna.
Shemeji yangu, punguza jazba kwanza, uniambie nini alichokifanya huko.
Unajifanya wewe hujui kinachoendelea, sio? Wewe si ndio umemtuma mwanao aje kwangu?
Nimemtuma mimi shemeji? Mimi mtume nini?
Hivi Inawezekanaje mimi kumrudisha mtu aliyekufa? Eh? Na mbaya zaidi, ananishutumu mimi nimehusika kwenye kifo cha mwanangu Tuma.
Unajua nitakuja kufanya tukio jiji zima, mji mzima utazizima ujue wanangu. Mimi sio boya huyu. Ila fresh tu, haina noma, fresh tu.
Oa Sulei, oa sikia mzee, dada yake ukafeli. Yaani dada yake huyo bado umri wake mdogo, afu kachanganya mapenzi na shule. Unafikiri mzee anatoboa? Kena vizuri na pia atatoboa mzee.
Hizi boa dako. Oya mwanangu, kwa hiyo nataka uniambie kwamba steri wangu kujinyonga kwa sababu ya mapenzi, si ndio?
Eh, ilikuwa wazi inajulikana mzee. Oh, anazibua do.
Oya mshikaji anazingua na rocha ujue, afu mimi
Ona wote ku.
da hii nimekuja unichukuliaje? Mimi sio mjeuri ujue. Yesu.
Pia kama mnajua sherehe.
Mimi ugali kuruka maji kandolo ujue, mimi sio mchele mchele ujue.
Ah, hapo bali. Mombo mtafute hao kwenye dada yako.
Mwanangu ashantia nuksi huyo, mimi ngoja nisebenza ashantia nisieshi.
Yenyewe ishaanza kupanda.
Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi sio mchele mchele, mimi ugali kuruka maji kandolo.
Sio unaogopa? Ni baba gani asiyokuwa na uchungu na kifo cha mwanae? Kama ni hizo bangi zake anazovuta, yaani mimi ndo zaidi yake, nitamvuruga yaani mpaka sasa aje kushangaa kuwa mimi sio baba yake tena.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu. Atakaporudi hapa nyumbani nitakaa naye chini, nitaongea naye kuhusu hili swala. Kweli amekuvunjia heshima sana alipokujia hivi.
Sasa moto huu aliouwasha hautoweza kuzimika hata kwa maji ya mapipa 10 wala kwa mchanga. Nataka kujua upande wangu mimi wa pili, aendelee kunifuatilia na hizo bangi zake.
Hapana komediambe kikeupe kimsamee ile ni msobo kelili yao.
Shezi mkubwa. Wewe umechanganyikiwa?
Usimpenda kaja, afu na mimi ndo ninatimba kama hivyo. Kwani wewe mzee unanichukuliaje la?
Nakuchukuliaje kivipi?
Nilikupa masaa 24. Nilikupa masaa 24 huo umeshamrudisha mdogo wangu. Lakini cha kushangaza hadi sasa hivi umevunga, yani kama hakijatokea kitu, yani upo kimya. Nataka nikuulize jambo la msingi na wala sio sekondari. Hivi unawezaje au sio kumfanyia ubaya mtu ambaye hana hatia, alafu ukasababisha maumivu kwenye familia yake? Alafu kitu cha ajabu mwenyewe umevunga, yani mikausho, yani baridi, yani kama akijatokea, yani unajifanya hujui chochote kinachoendelea. Hivi inawezekana vipi mzee?
Wimbo, kipi kimekupata mwanangu? Eh? Malaria imekupanda kichwani? Maana hata unachozungumza sikielewi hata kimoja.
Yeah.
Eh? Wimbo, sasa labda nikuulize kitu kimoja. Mimi nawezaje kumrudisha mtu aliyekufa? Eh? Mimi nimekuwa nabii? Alafu habari za kunikumbusha kumbusha habari ya msiba wa mwanangu mimi sitaki.
Huo usharubaro wenu na uhuni wenu mnaofanya huo, sisi tulishaufanyaga toka huko miaka ya 90 tulishauacha. Labda nikwambie kitu kimoja ukae ukielewa. Ila nyinyi watoto mliozaliwa mwaka 2000 na hizo bangi zenu mnazovuta na sigara zinakupelekeni pabaya. Afu kumbuka mimi ni babako. Porco ndio Madonna we. Nyama ya mbabu. Yaani nyinyi watoto mliozaliwa mwaka 2000 mnataka kuleta uhuni wenu wa ajabu ajabu hapa. Uhuni wenu wa kuvuta bangi na kukaa kwenye ukuta wa nyumba. Ngoje sisi tufe ndio ili mpate kuuza nyumba, ili mpate urithi. Kama unanisikiaga, nitakuja kukuvuruga. Nitakuvuruga. Nitageuza shingo yako iwe mbele iwe nyuma, nyuma kuwe mbele. Sitaki unirudishe nilikotoka. Si unanielewa? Sitaki unikumbushe nilikotoka, mimi nakwambia. Sasa hizo bangi kama zinakutia uchizi, nitakuja kufanya kitu kimoja kibaya sana ukaja kushangaa.
Yeah. Umeizima ngoma yako. Kwa hiyo ni kwamba unabisha, yani naye mzee yani unabisha, ni kwamba naye unatamba tu.
Ubishi unautaka wewe kuja kuniongelea vitu ambavyo havina maana.
Kwa hiyo wewe mzee, wewe mtu mzima ovyo. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba mikausho yani
Ah, sitaki unisogelee.
tulia, tulia hivyo hivyo yani.
Sitaki unisogelee.
Yaani usimung'unye wala usiteme yani. Nakuelekeza kabisa mzee, mimi sio mtu wa kawaida ujue, mimi mdudu ujue. Yaani unajiona kama militani bezi, hutaki kuuza siri za kambi kwa wapinzani, si ndio? Unajiona militani bezi yani.
Hivi ni nani aliyekuloga wewe?
Sikiliza nikwambie mzee, siku zote za mwizi ni 40. Na siku yako ya 40 itakapofika, mimi nakueleza wewe mzee, ujue usimtopolia macho kama umebana na mlango.
Bwimbwi, usinitishe.
Siku yako ya 40 itakapofika utalia na kusaga meno.
Nakwambia Bwimbwi, mwanangu wa kuzaa mimi mwenyewe, usinitishe. Si unanielewa? Sitaki unitishe. Bwimbwi, nimeshakwambia mimi sina uwezo wa kumrudisha mtu aliyekufa. Mimi sio nabii.
Usinipandishe madudu mzee. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. We mzee, we mtu mzima ovyo. Mimi mwenzio kichwa changu hiki kina madudu. Yaani na mashetani na majini. Au sio? Sasa ukinipandisha majini yangu, ukinipandisha madudu yangu, ujue utaweza kuyashusha. Usinichukulie poa, usinichukulie bongo, usinichukulie kasmaka ujue. Mimi sio boya ujue. Hey, silete oya, ngoja nikuonyeshe. Sasa unanichukulia mimi kambi.